Ni kuombe uchukue sekunde chache kusubscribe, like, comment na share kwa habari punde kila uchao. Asante.
Hali ilikuwa tete, presha juu na wengi wakidhani mwisho wa safari. Lakini sasa mchezo umebadilika. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema, kimerudi kwa kishindo baada ya kupitia kipindi kigumu cha karibu mwaka mzima bila kufanya siasa. Swali kubwa ni, je, hiki ni kurejea kwa nguvu mpya au mwanzo wa mapambano makali zaidi? Kumbuka, Juni 10, 2025, Mahakama Kuu ya Dar es Salaam iliweka zuio kali dhidi ya Chadema kujihusisha na shughuli za kisiasa kutokana na mgogoro wa kisheria uliokuwa ukiendelea. Hali hiyo iliweka chama hicho kwenye wakati mgumu, kimya kisicho cha kawaida kikitawala. Lakini Aprili 15, 2026, mambo yakageuka ghafla. Mahakama ya Rufani ilifuta zuio hilo na kufungua mlango kwa Chadema kurejea ulingoni. Na sasa wameanza kuonyesha makucha. Leo Aprili 26, 2026, katika mkutano mzito Kibamba, makamu mwenyekiti wa Chadema Bara John Heche ametoa kauli iliyojaa moto na matumaini. Amesema wazi, hawarudi nyuma, hawakati tamaa na safari bado inaendelea. Kwa sauti ya kujiamini, Heche amekumbusha mateso waliopitia, akifichua kuwa hata yeye mwenyewe aliwahi kukaa mahabusu kwa karibu mwezi mmoja, lakini badala ya kuvunjika, amesema hali hiyo imewapa nguvu mpya. Na si hilo tu, ametaja kesi nzito zilizowahi kukikumba chama hicho, ikiwemo ile ya ugaidi iliyomkabili Freeman Mbowe pamoja na kesi inayoendelea kumkabili mwenyekiti wa sasa Tundu Lissu. Lakini ujumbe wake ulikuwa mmoja na mzito: ushindi haujii kwa kukata tamaa. Mkituunga mkono mimi na mwenyekiti Lissu, tutasonga.